Mama, una shida gani? Mbona sikuelewi?
Sina shida.
Sasa mbona kila nikikugusa unanitoa?
Nimechoka. Pilika pilika kutwa mzima mwenyewe umeiona. Nihangaika mara huku mara huku, nimechoka.
Kwa hiyo
Sawa mke wangu, nitakupatia haki yako ya ndoa basi asubuhi.
asubuhi wakati ndio siku yetu.
Ni kweli ni siku yetu leo, ila mwenyewe umeona pilika pilika iliyopita ile, mara huku mara huku mara huku mara huku. Alafu usiwe na haraka sana, mimi ni wako na nimekuoa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo usijali sana, naomba leo nivumilie kidogo. Sawa mke wangu.
Mke wangu, mimi natoka.
Hapana. Leo ndani hakuna kutoka. Na ukitoa mguu wako pale nje, niandikie talaka yangu, maana nimechoka na maisha. Mimi sija dada yako.
Tatizo nini mke wangu?
Nataka haki yangu ya ndoa. Mimi sija kuja kushangaa kitanda hiki. Kwa kwenye kuna vitanda.
Sawa, ni haki yako mimi kuniomba haki yako ya ndoa. Lakini naomba unisikilize. Na samahani sana kukosa kukuambia mapema. Mimi na matatizo. Na UTI inanisumbua sana. Hivi nipo katika dozi. Leo na siku ya tatu. Kwa hiyo yani itapoisha dozi tu, haki yako nitakupatia.
Hayo ya UTI mimi sitaki kuyajua. Ninachotaka haki yangu ya ndoa. Wewe fanya tu, vua hizo nguo.
Basi sawa mke wangu, naomba nikuahidi kitu kimoja. Kitu kizuri. Na nakuletea zawadi. Zawadi utaifurahia, ni mzuri sana. Naomba unielewe katika hilo.
Nimechoka. Kila siku nikuvumilia nikuvumilia, nimechoka. Vua nguo tulale.
Na mke wangu.
Rudi bwana.
Mke wangu, naomba unielewe.
Siwezi kukuelewa, mimi nataka haki yangu ya ndoa. Yaani leo huwezi kutoka huko ndani.
Na maana unashindwa kunielewa ninachokuambia, si ndio maana yako? Hebu niachie bwana. Nimekuambia na matatizo. Lakini bado nataka haki yangu. Ndio nataka haki yako, lakini nimekwambia nina matatizo, naomba univumilie. Nakubembeleza muda wote huo. Hivi mimi na wewe nani mwanaume ndani? Mimi ndo nilikuoa. Inatakiwa unisikilize ninavyokuambia. Nimekubembeleza na kulambalamba mke wangu, nivumilie. Mimi na matatizo. Lakini bado unielewi, unataka haki yako, nataka. Kwa mimi nakunyima haki yako makusudi? Pumbavu mkubwa wewe. Nakwenda narudi, nimekwambia.
Njoo bwana tu.
Toka hapa.
Hapo unavyoniona, nakwambia ule utani.
Shoga yangu nadhani hata na hamu ya kula. Yalonikuta huko. Sina hamu. Tangu mume wangu anioe, siku 7 zishapita. Leo siku ya 13, ila mume wangu hajawahi kunigusa. Kulala na nguo, akienda bafuni kuoga anabeba nguo, anabadilisha huko kwa anatoka.
Makubwa, nini tatizo? Kwa hiyo hata hujaona chochote yani?
Sijawahi hata kumuona mwili wake, sijawahi. Analala na nguo zake yule baba.
Ni kweli lakini
Kweli shoga yangu, ndo nimekuja hapa mnishauri, sijui hata nifanyaje.
shoga yangu hilo tatizo.
Kila nikimuuliza naingilia huku anatokea huku, hata mwenyewe sielewi.
Hivi unamtega?
Shoga yangu namtega kwa kila kitu. Tangu siku ya kwanza, lakini yule bwana hategeki. Kulala na nguo, kuoga na nguo.
Maana tunacheka sio kama hivi vitu vya kucheka ndugu yangu. Yaani tunajikuta nacheka. Dume lote lile. Mtihani.
Mimi nitakuwa yaani nilikuwa nahisi labda atakuwa na wanawake wengine.
Jitahidi tu kufanyia uchunguzi, inaonekana kuna tatizo. Mimi nahisi labda unajua wanaume wengine wanaona aibu na huo mwili jinsi ulivyo. Inawezekana ajisikie aibu, ila mvutie subra, inawezekana tu akakwambia ukweli au utakuja kujua tatizo ni nini. Sawa?
Baba, mimi nimekuja kushtakia matatizo yangu kwenye ndoa, manake ndoa yangu, mume wangu tangia amenioa 7 ishapita, siku zinazidi kwenda, hataki kunipa haki yangu ya ndoa. Na sijui tatizo ni nini. Sijui kama anaumwa, sijui kama ana matatizo. Kwa hiyo nimekuja kwako unisaidie, tunafanyaje?
Umekuja kwa hilo tu
Ndio baba.
au kwa mwingine? Kama kwa hilo, hilo limekwisha hilo. Mimi nitamuita mwanangu nije kumuuliza tatizo nini. Mkeo anataka haki yake, wewe umpi. Sasa mimi ndo nitoa majibu kwako wewe bwana, kuna moja, mbili, tatu kuhusu yule bwana hafai au hataki. Sasa hilo itakuwa limekwisha kwangu au kwako. Uamuzi utatokea hapo wakati mimi mpata mrejesho kutoka kwake baada ya kumuuliza.
Asante, mimi naenda.
Haya.
Shemeji, bado hata nilipokuona, maana mguu ulikuwa kwako.
Hapana, wewe ni mguu wako, mimi mguu wangu na mwenye.
Yaani hata kama nisingekutana na wewe hapa lazima ningekutafuta maskani kwako kokote tu. Nikwambie.
Kuliko tena?
Nilikuwa na changamoto. Kwani hujaongea chochote na rafiki yako?
Hapana, hajaniambia chochote. Na mara nyingi mimi na rafiki yangu tukikutana Tunaongea kuhusu mambo ya mpira na mambo ya kahawa tu. Hayo mambo kuhusu ya familia yako hajawahi kuniambia. Shida nini kwa shemeji yangu?
Yaani kuna changamoto kwenye ndoa yangu. Mume wangu tangia amenioa hajawahi kuniingilia hata siku moja. Na sijui kwa nini. Na hapa nilikuwa nakutafuta ili uniambie kama ana mwanamke mwingine au kama kuna tatizo nijue. Maana hata sasa hivi sielewi kama mimi ni mke wake au ni nani yake. Hataki kabisa kushiriki na mimi tendo la ndoa. Nashindwa kuelewa kwa nini hanipi haki yangu.
Kwa watu kuniambia toka mfunge ndoa mpaka leo hajakuingilia. Kwa hiyo hajakugusa hata kidogo.
Ndio.
Wasema kweli?
Ndio.
Ase, pole sana. Lakini ukweli usiojificha ni kwamba rafiki yangu hana mwanamke mwingine yoyote yule isipokuwa ni wewe. Mimi nakufahamu wewe, sijafahamu mwanamke mwingine. Kwa hiyo hana mwanamke kabisa. Na vipi kwa mshenga wake ulienda?
Yaani hapa nimetoka kwa mshenga. Nimemwambia kila kitu, kaniambia nisubirie atanipa majibu. Kwa nazidi kuchanganyikiwa, nashindwa kuelewa. Kila ninapokwenda sipati hata majibu sahihi.
Usichanganyikiwe, maana ukichanganyikiwa sana unaweza ukawa chizi, na mimi sitaki shemeji yangu uwe chizi. Kama kwa mshenga wake ulienda amekwambia kwamba umsikilizie, atakupatia majibu mazuri, basi usiwe na haraka. Msikize mshenga wake, atachokwambia basi utakifanyia kazi. Sijui hapo umenielewa?
Sawa.
Yaani nikikuangalia jinsi ulivyo, yaani natamani nicheke dunia mzima. Hivi ninachokisikia hiki ni cha ukweli au?
Unachokisikia ni nini shemeji yangu? Mbona unyeki wazi, unazunguka zunguka. Kwanza unaanza kunicheka. Nifikiri labda kuna kunguru ameninyia, naona nipo vizuri. Na nashukuru mke wangu ameniweka smart, ndo natoka na kuja huko. Afu nakuja unaanza kunicheka nini sielewi. Kitu gani kinachokufurahisha?
Yaani ufanani jinsi ulivyo na mambo yako tofauti.
Kwanza
Kwani wewe shemeji wewe ufai? Yaani inamaanisha, yaani sio nakutusi, yaani wewe Hamisi.
mimi.
Mimi naongea na nani?
Yaani mimi sio lijali. Mbona niko sawa? Hizi habari kaja kukuhadisia mwenyewe au ni habari zako tu mama kunitungia tu hapa njiani ambaye naona kama kuna kitu cha maana unataka kuongea na mimi?
Yaani bora hata mimi ninacheka hapa unasikia nacheka kwa sababu gani? Kila unakopita wanakucheka kama we bwana haufai. Yaani jogoo hapandi mtungi, wewe sio lijali. Uongo uongo.
Sawa? Yaani wewe matatizo ndani kwetu sisi unapeleka nje. Wewe una akili timamu kweli wewe?
Mume wangu tu tukaongelee ndani baba.
Ndani ndio kuongelea kitu gani? Tunaongelea ndani kitu gani? Wewe umeamua kunizalilisha. Leo nimekutana na rafiki yako asubuhi, ananiambia maneno mengi sana kuhusu mimi na wewe. Ina maana habari zetu za ndani unaanza kuzipeleka nje. Rafiki yako ananiambia wewe sio lijali, yaani rafiki yako ananiambia mimi sio lijali. Ni matusi makubwa sana ananitukana. Lakini yote umesababisha wewe. Leo naomba tukaongelee na tunaongelea kitu gani?
Mume wangu nisamehe, mimi nilienda kule kwa ajili ya kupata tu ushauri, lakini sio kama nimekutangaza mtaa mzima.
Yaani utoke hapo uende kupata ushauri kwa rafiki zako. Kwa yako ndani uende kumwomba ushauri rafiki yako. Wewe rafiki yako gani alitoka nyumbani kwako akaja kuomba ushauri wewe? Unaweza kuniambia? Wewe inakuwaje umetoka hapo kwenda kuomba ushauri kwa rafiki yako? Ina maana mimi nilioa mwanamke nikajua nimeoa mwanamke mkubwa. Kumbe nimeoa mwanamke bado ana akili za kitoto kabisa. Matatizo yetu sisi unayapeleka nje. Unafikiri kuna kitu unachogombolea katika hiko?
Nisamehe, niligafilika tu nikashindwa kujifikiria mara mbili.
Mimi siwezi kukusamehe. Wewe ilibidi ukae uende kwa mshenga kwenda kumwambia, bwana mshenga, nimekuja mwanao 1 2 3. Yeye ndo angeniita mimi. Angejua na matatizo gani? Leo masuala yetu mapeleka nje. Mimi napita mitaani na hisi watu wanafurahi katika ndoa yetu imepita vizuri. Kumbe watu wananicheka bwana.
Mume wangu usifanye hivyo, tu tukaongee ndani.
Hapana, mimi siwezi kwenda kuongelea ndani.
Mume wangu.
Hapana, hapa siwezi kwenda kuongelea ndani mimi. Endelea kukaa.
Kama nilivyokupigia simu na kuelezea kila kitu, japo nilijaribu kuelezea kwa uchache, so nikaona si vyema kuendelea kubaki nyumbani, nikaona bora nije hapa nyumbani kwako na nikuelezee kwa urefu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kikweli mzee, mimi na rafiki yangu mmoja bana, ana matatizo makubwa sana toka afunge ndoa na mke wake mpaka leo, yani huwezi amini, hajamwingilia mke wake.
Sawa sawa. Mm. Mhm. Mm. Kwa sababu gani?
Mimi na yeye hatujui, yani mimi na yeye hatufahamu chochote kile, lakini kitu ambacho nachojua mimi, atakuwa na yale matatizo kama ni rafiki yangu wa kipindi kile.
Mm. Ah, ah. Ehe, sawa sawa kabisa.
Sasa mzee wangu nikasema mimi siwezi kwenda sehemu nyingine yote ile, siwezi kwenda Bagamoyo, siwezi kwenda Tanga, lazima niende kwa mzee wangu ambaye ni hapa hapa kijijini kwetu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Aha.
Sasa mzee wangu, nimekuja hapa nyumbani kwako, naomba msaidie rafiki yangu.
Ndio.
Rafiki yangu ana matatizo makubwa, toka afunge ndoa na mke wake hajamwingilia wala hajamgusa mahali popote pale.
Mm-mm.
Rafiki yangu anadhalilika sana mzee. Kwa hiyo niko hapa, nahitaji msaada wako, nahitaji umsaidie rafiki yangu ili awe na amani katika ndoa yake.
Sasa hiyo haina shaka. Hiyo haina shaka. Lakini watu hawajui. Unajua bila kufanyiwa hiyo hali hata heshima ndani ya nyumba inakuwa hamna.
Ni kweli, maana mpaka sasa hivi mke wake ni amheshimu kabisa, anamdharau.
Ndio maana yake, kumbe vipi? Mbali na hilo, hata haya magonjwa ya zinaa hayakukosi. Yaani ina maana kama ndio unakaribisha ukiwa na hali.
Eh?
Ndio maana yake. Kumbe hamjui.
Basi mimi mzee, mimi nikushukuru sana kwa msaada wako, na ningependa pia nikuulize kitu kimoja kwamba bei zako ziko vile vile au tena zimeshabadilika na umekuwa na bei kubwa sasa hivi?
Basi haina tatizo. Mm. Bei zangu bwana hazijabadilika, ziko vile vile, kwa sababu huwezi kuingiza tamaa. Tamaa haifai. Utakosa vitu vingi. Lazima ubalance.
Haina shida, basi mimi ngoja nirudi nyumbani nikaongee naye.
Ah.
Mimi nadhani mpaka kesho asubuhi tutakuwa tuko hapa nyumbani kwako.
Ndio. Basi sawa, haina matatizo.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Na mimi nashukuru pia.
Nikushukuru sana.
Hivi nilichokisikia ni cha ukweli?
Ndio cha kweli shoga yangu. Shemeji yako kapata suna.
Sasa wewe mama yake mzazi,
Unamaanisha nini?
mambo hayo wanafanywa watu wakiwa wadogo kwao na wazazi wao, wewe yamekukuta yapi?
Mimi si mke wake. Haina budi kumhudumia, kashanioa. Sasa unarudi tena nyumbani. Kwa hiyo hata kama mimi nikiumwa nirudishe kwetu.
Ndio maana kelele nyingi, mara wao wanavaa pensi, mara mume wangu mimi anaenda kugeuzia nguo chooni. Mwaya, pole.
Nishapoa.
Shemu.
Keleza nini sasa? Kajipumzishe. Si unajua tena maumivu ya ukubwani.
Kumekuwa kungu. Sijui ndo nani yule nini watu wale wakikaa jandoni sijui wanahitaji. Wewe ndo unamhudumia sasa hivi kama mama yake mzazi yani.
Mimi si mke wake. Shoga yangu. Hivi unamkumbuka yule mama Amina, shughuli yake ilikuwaje shoga?
Alitaka kumuiga maibaya. Shughuli nilivyoifanya, shughuli ilikuwa pambe, watu tulicheza, tuliruka. Eti ndo nataka kuniiga mimi, ilikuwa mbaya. Tena nilivyoenda nisimama pembeni. Unanijua unanisikia? Hakuna kitu.
Yaani hapo tu ninapokuaminia.
Tena nataka kile kiguo maana si umeona watu walivyoniitika. Kwa hiyo nataka nianze kulipa mikono ya watu.
Yaani hata usijali, hilo halina shaka. Utakapokuwa unaondoka tu.
Na basi nimejia hilo tu ndugu yangu, leo nipo hapa. Jinsi nilivyokumisi mwenzangu. Maana tumehangaika wiki mzima hii. Saizi huku. Hatari sana. Shemeji pole. Ndo ukubwa huo maana.
Mke wangu, yale maji yamepoa. Unajua lazima nipate maji ya uvuguvugu ndo nijioshe huko.
Usijali mume wangu, nakuja kukupashia.
Usichelewe basi.
Ngoja kwanza. Hata kama utanisamehe tu nimeshindwa kujizuia.
Kuja hapa kumcheka mume wangu.
Hivi hali ile hata kama wewe ndio ungenikuta mimi umeikuta kwangu, wewe ucheki. Eh? Vitu kama vile rafiki yangu vya watu wazima, najua vya wazee, mababu na mabibi wanakaa na watu kama wale. Mwenzangu wewe, mwaya pole. Nenda kamwandalie maji ya moto ya uvuguvugu. Leo mimi nipo mpaka jioni. Asubuhi yote hii vipi kwetu?
Shoga yangu, nilikuwa nakuja kwako. Huu mguu wa kwako shoga. Nilikuwa nakuja unishauri mambo hayo mawili. La kwanza kuhusu sare. La pili kuhusu Kigoma na matarumbeta.
Kwa hiyo umeamua kabisa yule mwanaume mtoe na mangoma.
Ndiyo, sasa kwani kuna shida gani jamani? Namtoa mwali wangu kwa matashtiti yote.
Sitaki kuamini yani. Mimi nakushauri tuweke Kigoma kwa sababu ndio itakuwa pambe zaidi kuliko hayo matarumbeta.
Kweli?
Si unajua Uswahilini. Mguu pande, mguu kati, mguu kulia, mguu kushoto. Sijui itakuwaje hiyo siku. Hatari sana. Hivi kalizika kabisa shemeji yangu.
Ndiyo.
Na tena umefanya vizuri maana hata hii piko haijafutika. Maana saba ya kwanza umetoka na mengine, saba ya pili unamtoa mume.
Ndiyo.
Sijapata kuona. Hii kali sana. Hamna shida ndugu yangu, tuko pamoja.
Hicho tu ndo nachokupendea. Ila huu mguu ulikuwa kwako. Sasa na wewe kwa vile unatoka tuongozane basi.
Hamna shida, kama tunaweza tukarudi nyumbani.
Sasa kwa vile uko unatoka tuongozane tu.